Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Lakini ndani ya klabu ya Yanga, kocha Mwinyi Zahera ambaye ni kocha mkuu wa Yanga amebakiwa na mechi 6 mkononi kwa sasa ili kukamilisha ligi kuu msimu huu kabla ya kuanza kujipanga kwa ajili ya msimu ujao. Zahera Jumatatu anamenyana na Azam uwanja wa Uhuru, ikiwa ni mchezo wake wa kwanza msimu huu kutumia uwanja huo. Amesema kuwa hana hofu ya kupambana na timu iliyo ndani ya 10 bora, badala yake anahofia kupambana na timu zilizo chini. Zahera amesema kuwa amekuwa akiwaambia wachezaji wake kwamba kuna ugumu wa kupambana na timu zilizo chini ya msimamo kutokana na kupania ili zijinusuru na hali ya kushuka daraja. Zahera alisema ligi inakamilika, ila huwa nakuwa sina hofu na timu ambazo zinafanya vizuri, hizo napenda kucheza nazo kwa kuwa mbinu huwa zinafanana, ila shida ipo kwenye timu ambazo zipo nafasi ya chini. Kupambana na timu ambayo ipo nafasi ya chini kunahitaji umakini mkubwa, kwani wao hesabu zao ni kupata matokeo na wanatumia nguvu nyingi na kasi, hali ambayo inafanya ushindani kuwa mkubwa. Hivyo nami huwa nabadili mbinu kukabiliana nao, amesema Zahera. Timu ambazo zitacheza na Yanga na zipo nje ya 10 bora ni pamoja na Biashara United ipo nafasi ya 19, Ruvu Shooting ambayo ipo nafasi ya 18, huku zile ambazo zipo nafasi ya 10 bora ni pamoja na Azam nafasi ya 3, Tanzania Prisons iliyo nafasi ya 8 na Mbeya City ipo nafasi ya 10. Lakini hayo yakijiri, zipo tetesi mbalimbali za mchezaji wa Azam kupewa milioni 3 ili aachie kwenye mechi yao na Yanga. Imekaje hii? Tutazame zaidi. Uongozi wa klabu bingwa ya Afrika Mashariki na Kati Azam umependa kukanusha vikali taarifa zinazoendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa kiungo Salum Abubakar Sure Boy amepokea fedha kutoka kwa kiongozi mmoja wa Yanga. Taarifa hiyo ya kutengenezwa inasambaa wakati ikiwa imebakia siku moja kabla ya Azam haijacheza na Yanga kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara TPL unaotarajia kufanyika uwanja wa Uhuru siku ya Jumatatu kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Ujumbe huo unaeleza kuwa mchezaji wa Azam atumiwa milioni 3 na mjumbe wa Yanga. Mchezaji wa Azam Sure Boy amekutwa na milioni 3 kutoka kwenye namba ya mmoja kati ya ujumbe wa kamati iliyoteuliwa ya muda ya Yanga. Mjumbe huyo ambaye jina tunalo tutalitoa mkihitaje, alituma pesa hizo juzi majira ya saa 3 dakika 52 sekunde 23 kupitia kwa wakala mwenye jina la Tobias Kiwavi jijini Dar. Ikumbuke kuwa Yanga wana mechi na Azam siku ya Jumatatu, iliyonukuliwa kutoka chanzo cha Sports EM. Azam Football Club tunaamini ya kuwa taarifa hizi ni uzushi mtupu na zinakuja ili kumuondoa mchezoni mchezaji wetu na kuwachanganya wachezaji wetu kuelekea mechi hiyo. Hivyo tunaomba mashabiki wetu mzipuuze, ni kauli ya uongozi huo ya Azam. Lakini uongozi wa Azam unapenda kutahadharisha umma kuwa uzushi unaoendelea kwa mchezaji wetu Salum Abubakar Sure Boy kuwa amepokea pesa shilingi milioni 3 kutoka kwa mmoja wa viongozi wa Yanga unafaa kupuuzwa na kwamba una nia mbaya kwa mchezaji wetu. Uongozi wa Azam ulitolea ufafanuzi suala hilo. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.